Naona wakiongea huko hata hawaelewi what we are doing, na wanajaribu kuweka hii maneno mzaha na mchezo na siasa duni. Na leo tumewaamulia kwa sababu enough is enough. Kama wewe hutaki kusimama na wananchi ni sawa sawa, wachia wale ambao wako tayari kusimama na wananchi, tusimame na wananchi. And this has nothing to do with politics because there is no election. The time for election will come. Ngoja kidogo, ntarudi kwa hiyo mada hivi karibuni. Wacha kwanza niseme hivi, wakati tuko hapa lazima tuwaeleze kama viongozi ile kazi mlitupatia ya kusukuma maendeleo ya taifa tumefikisha wapi? Na nataka mnisikize kwa makini. I want you to listen carefully kwa sababu sitaki tutoke hapa na hatujaelewana. Tuko hapa kwa sababu miaka miwili na nusu mlituchagua, mkachagua hii serikali. Wakati huo uchumi, gharama ya maisha ilikuwa imepanda kiasi. Hata sasa bado tunasukumana nayo ipungue, lakini 2022, nataka mnisikize, 2022 gharama ya maisha ilikuwa imepanda vile haijawahi panda tena. Ni kwa sababu vile uchumi wetu ulifungwa kwa sababu ya COVID-19. Vile hakukuwa na biashara, hakukuwa na kazi kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Hiyo ndio ilisababisha 2022 wakati tunapiga kura, gharama ya maisha ikapanda kwa jinsi ambavyo hatujawahi ona. Wakati tunasema gharama ya maisha ilikuwa juu, watu wengi wanafikiria tunajaribu kuhujumu serikali ya aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta. That is not the case. Sio serikali, ni kwa sababu uchumi uliathiriwa na athari za COVID-19, kwa sababu tulifungiwa kwa nyumba, hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa kwa zaidi ya mwaka na nusu. That is what caused very high cost of living in 2022. Katika miaka miwili ambayo imepita, tumekazana kujaribu kupunguza makali ya gharama ya maisha kiasi, kuma vile tumefanikiwa kiasi, lakini bado tuko kwa hiyo safari. Na wacha niwaeleze mahali tumefikisha hiyo safari. 2022 bei ya unga wa ugali ambayo ilikuwa inagharimu kilo 2 shilingi 240, 250, kupitia mbolea yetu ya ruzuku na sera zingine za serikali tumeteremsha hiyo bei, sasa iko around 150 shillings kilo 2 ya ugali, ya unga wa ugali, kutoka 250 mpaka 150. Na bado tunasukuma hiyo gharama ya maisha iendelee kushuka hata zaidi. Vile vile lita moja ya petroli 2022 ilikuwa 217. Leo tumepunguza kila mwezi shilingi 2, shilingi 3. Leo iko 174. Imeteremuka kwa zaidi ya shilingi 43, na bado tunasukumana nayo iendelee kuteremka zaidi ili tupunguze mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaathirika na bei ya mafuta. Kilo 2 ya sukari ilikuwa 500. Today 2 kilos of sugar is 340. 1 kilo siku ile ilikuwa 250 ya sukari. Today 1 kilo is 160. Kwa hivyo tunajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha kwamba tumedhibiti bei ya bidhaa muhimu.
Na kama nilivyosema, hii sio kitu rahisi. Hii ni safari ya ambayo itatugharimu muda, but I want to assure you, the people of Kiambu, the people of Kabete, and the people of Kenya, we are doing everything possible to stabilize and bring down the price of essential commodities as a way of reducing the burden of the cost of living on the people of Kenya. Number two, tukasema ya kwamba watu wengi katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Kiambu na Central Kenya, ni wakulima, wanapata riziki yao kutoka kilimo. Ndio umeona tunaendelea kung'ang'ana na bei, tukitafuta bei ya bidhaa zetu za kilimo. Tumeng'ang'ana na kahawa ambayo ilikuwa inatoka 60 shillings, sasa imefika 140, 130, zingine 120, kule Embu imefika 150, inasonga ikielekea 160. From 60 shillings to 150 shillings, 1 kilo of coffee. Majani chai ambayo ilikuwa shilingi 44, tumesongesha kidogo, imefika 64, lakini bado tunang'ang'ana nayo. Tungetaka ifike shilingi 100 kwa kilo, kwa sababu hiyo ndio minimum guaranteed return. Bei ya maziwa kwa mkulima 2022 ilikuwa shilingi 33, 34, 35. Tumesongesha imefika 50, factory zingine 53, lakini bado tungetaka iongezwe hata zaidi. Tunang'ang'ana na hiyo bei. Mahali tumeitoa 34, 33, 35, imefika 50, 52. Tungetaka isonge mbele ili mwananchi wa kawaida aendelee kuongeza pesa mfukoni. Kwa hivyo ajenda yetu ya kilimo tuko nayo kwa sababu wananchi wengi wanapata riziki yao kutokana na kilimo. Vile vile wananchi wengi katika Kenya na Mlima Kenya ni wanabiashara wadogo wadogo.